Tu wao wamekuja kupata moment, ndio wamekuja kutuadhibu tena. Ile sio moment, refa akawatengeneza mazingira, amepata faulu, anakuja kutufunga sisi goli, umeelewa sijui. Lakini yule Zidane si alikuwa mtu wa kuingia mapema, alibidi aingie mapema kabisa Sereri, na sio yule tu, na yule Diakite. Kulikuwa na mashimo kibao ya kuwafunga Simba Sports sisi leo. Hawa timu hawana ila tu mambo watu, kwa sababu ndio shasema watu washamua mwaka huu, kuna mtu anataka kumpa ile kombe, basi na mazingira kama yale. Lakini kiuhalisia timu wa sasa Simba hawana. Huyu leo tulikuwa tunamkanda sisi leo Simba ndani humu. Humu leo tulikuwa tunampasua Simba Sports sisi. Kocha katuzingua Rashid Tausi, kwa nini kachelewa kufanya sabu?
Kwa shida ilikuwa ni sabu.
Shida ni sabu, kwa sababu nikwambia kitu kimoja. Ni kwamba kipindi cha pili kimekuja kwanza. Kwa sababu kipindi cha kwanza game plan ya kocha ilikuwa mzuri tu. Tulikuwa tuna defense kwenye low block safi kabisa. Tunakaa kwenye low block, tunasubiri kwa shambuliani kwa counter attack. Umeelewa? Tunasubiri kushambulia kwa counter attack. Sawa. Tunasubiri kwa counter, mwisho wa siku tukawa tuna defense, tumepata goli mapema kabisa. Umeona? Tunarudi second half. Second half mechi tunaichukua sisi toka kipindi cha pili. Nakwambia kipindi cha pili wale tulikuwa tunawakafua nyingi sisi.
Mwanzo mwisho.
Sisi umeelewa sijui?
Wewe
Tulikuwa tunawakafua nyingi. Huyu anasemaje na ubaya ubwela wako wewe? Ubaya ubwela nini bana? Timu wewe una timu yako mbovu. Ubaya ubwela wewe timu bana.
Unatamba.
Ubaya ubwela wewe una timu wewe.
Tulia bwana. Sasa huyu anakasirika sana. Kuna shida gani hapa? Ha?
Kuna shida gani wewe?
Kuna shida gani? Wewe tulia bwana.
Ah. Shida gani?
Ubaya ubwela bado, ubaya ubwela mnaona.
Ubaya ubwela unaendelea.
Bado nini sasa? Bado kilichokuwa nini bado kilichokuwa?
Umesemaje?
Ubaya ubwela unaendelea.
Eh?
Unaendelea, ubaya ubwela unaendelea. Sisi ni familia. Ubaya?
Wewe familia na nani? Wewe familia na nani?
Mnasikia ubaya?
Familia na nani? Familia yake au na nani?
Ehe, hivyo hivyo sasa.
Mchezo leo uliuona kama mnakwenda kushinda?
Wewe familia na nani?
Tungeshinda ila sasa tumecheza vizuri sana. Na tutaendelea kufanya michezo mingine ambayo tutashinda bila shaka. Mimi sasa nafikiri sisi ubaya ubwela tumeona, tumeonyesha leo hatukati tamaa.
Huyu anakanyaga kanyaga tu.
Sawa. Hivyo hivyo hatukati tamaa kabisa. Sisi tunaendelea kushinda tu bila shaka.
Anasema Simba hamna timu ya ubingwa msimu huu.
Timu lao mbovu, nakwambia timu mbovu, hamna timu.
Oyo, pole sana wewe, pole sana.
Kwa sababu kipindi cha kwanza nikwambia kitu kimoja, Ngoma mambo aliyokuwa anafanya Ngoma kipindi cha kwanza kabisa pale kwenye midfield, alikuwa anachukua kadi mapema tu.
Mnamwambiaje?
Alikuwa anachukua kadi mapema, angeshuka Ngoma, lakini refa hampi kadi.
Sasa huyo nafikiri anakasirika sana, pole sana wewe.
Nimekasirika kwa sababu nikitaka nikufunge leo na nilikuwa nakupopoa mimi. Wewe mimi nilikuwa nakupasua leo.
Tulia bwana, pole sana.
Unakuja kupiga piga kelele za ubaya ubwela.
Sasa mimi si mshabiki wa Simba tu, lakini kuna timu nyingine ambao itashinda kila mechi, kila mechi. Unajua ni timu gani? Ni timu ya Yesu. Naona mwokozi wetu. Sawa, timu ya Yesu.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.